Maadhimisho ya wiki ya kisheria wilayani Muheza yaliyoanza toka tarehe 22 mwezi wa kwanza yamehitimishwa leo tarehe 1 mwezi wa pili, ambapo wilaya hiyo imefanya maadhimisho hayo katika mahakama ya wilaya ikiwa yamejumuisha shughuli mbalimbali ikiwemo utoaji wa elimu wa masuala ya sheria. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Muheza LUSAJO MUTUA ameitaka jamii wakiwemo viongozi wa dini kuhakikisha wanafanya usuluhishi wa migogoro kabla ya mashauri kufika mahakamani ili kupunguza gharama za uendeshaji wa kesi.
Ni muhimu sana. Suluhu, nafikiri ni neno ambalo Watanzania wengi tunalifahamu. Suluhu, yani tunafikia wananchi hata kwa njia ya suluhu. Usuluhishi ndo jambo linalopiganiwa kwa sasa kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, kwa nia ya kukuza uchumi wa taifa zima. Ninawashukuru viongozi wote mlioungana na mimi, mmeongea maneno mazuri sana kwa ajili ya usuluhishi. Sisi kama mahakama peke yetu, vita ya haki hatuwezi kufanikiwa bila ushirikiano wa watu mbalimbali. Tunapenda ushirikiano kwa sababu matatizo yanaanzia ngazi ya familia, yanaanzia kwenye jamii, na sisi mpaka watu wanafika mahakamani ni hao wamekuwa na mgogoro mkubwa. Kwa hiyo pale panapokuwa na suluhu au mtu yoyote unayeweza kufanya suluhu, chukua dhamana ya usuluhishi huko uliko, ili kama walivyosema viongozi wa dini, Tanzania iwe sehemu ya amani na Tanzania iwe salama. Watu wote tunapenda kukaa kwa amani na usalama. Wananchi ndo hasa wanaojua matatizo, na tunaamini kabisa watu wazima, wazee, wachukue wajibu wao wa kusuluhisha kwenye jamii, wachukue wajibu wa kusuluhisha kwenye jamii. Viongozi wa dini, viongozi mbalimbali kwenye majukwaa yao tofauti, watu waongelee maadili. Maanake kunapokuwa na maadili, hata mmomonyoko wa mambo mengine, makesi ya jinai yanakuwa machache hapa mahakamani. Madai kama hayo, madai ya fedha nini, mtu mwenyewe anapokuwa na mwenendo sahihi, huku tunakuwa hatuna matatizo zaidi. Zilizobaki mwaka 2021 zilikuwa 73. Kesi zilizosajiliwa zilikuwa 227. Kesi zilizoisha na kusikilizwa kwa mwaka huu wa 2022 zilikuwa 257. Kwa mwaka uliopita tumebakiwa na kesi 46 tu. Kutoka mwaka 2023 zilikuwa 73. Sasa mwaka huu tukapokea mashauri 227, tumemaliza 258 ukijumlisha na yale 73 na baki imebaki 46. Kwa mahakama za mwanzo zote kwa ujumla Muheza, kesi zilizobaki ndani ya wilaya ya Muheza kwa mwaka 2021 zilikuwa 80, zilizosajiliwa zilikuwa 1154, zilizokwisha zikawa 1132 na zilizobaki zikabaki 102. Hii inajumlisha mahakama zote zilizoko ndani ya wilaya ya Muheza. Tuna mahakama 8 zinazofanya kazi, lakini kesi zilizobaki ni 102 tu.
Mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Muheza Nelson Kasiti amesema ni vyema kutatua changamoto kwa kufanya maamuzi yaliyo bora.
Sisi ndio wadau wa mahakama. Kabla pale tunapopata migogoro, tunapopata malalamiko, basi mahakama iwe sehemu ya mwisho sana kwa sisi kukimbilia. Kwanza tuanze wenyewe huko kwenye migogoro yetu, huko manyumbani au sehemu nyingine yoyote, kuitatua kabla tujafika mahakamani. Mahakamani tukifika inakuwa ni sehemu ya mwisho ambayo maamuzi yake huwa hayana win-win situation, wanasema kushinda wote wawili.
Huku hili swala la mahakamani hamna. Mahakamani ni mmoja anapoteza, mwingine anashinda. Lakini kama tutaamua sisi wenyewe kukaa chini tukasolve matatizo yetu kabla tujafika mahakamani, uwezekano wa sisi wote tunaolalamikiana kushinda ni mkubwa, kwa sababu tunazungumza, tunafikia mwafaka, alafu tunafanya maamuzi. Lakini tukifika mahakamani, mahakama yenyewe itasimamia sheria. Hapa wewe umeshindwa, wewe umeshinda. Sasa anayeshindwa kama hajaridhika anapanda ngazi ya juu zaidi. Hapo gharama zinatumika. Kama mnavyoelewa, kuendesha makesi ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ili kuepukana na gharama za kuendesha kesi, ni bora sisi wananchi huku tunaohitilafiana tukaanza kusolve matatizo yetu sisi wenyewe.
Mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Muheza Julius Ngulizi ameeleza namna ambavyo mabaraza ya kata husuluhisha migogoro.
Utekelezaji wa wiki ya sheria kwa upande wa halmashauri, tumetoa msaada mbalimbali wa kisheria. Tumekutana na wananchi mbalimbali wakiwa na kero zao mbalimbali. Kulikuwa kuna migogoro, watu wana migogoro mbalimbali, wengine ya ndoa, wengine madai, wengine migogoro ya ardhi. Kwa wote hao tumewapa ushauri mbalimbali. Lakini pia kuna mabaraza ya kata. Mabaraza ya kata wao wanasuluhisha migogoro mbalimbali ya ardhi. Na mnamo mwaka 2021 kumefanyika mabadiliko ya sheria, mabadiliko namba 3 ya mwaka 2021. Mabaraza ya kata sasa hivi hayatoi hukumu, kazi yao ni usuluhishi kama kauli mbiu inavyosema. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunasimamia mabaraza kuhakikisha kwamba huo usuluhishi wao unakuwa ni wa haki.
Kutoka wilayani Muheza, Flora Maingu, Tanga Television Online.